Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. PUTIN anasema wa Magharibi walitaka kuona Warusi wakiuana wenyewe kwa wenyewe. Rais Vladimir PUTIN wa Russia amesema aliagiza vikosi vya nchi hiyo vijiepushe na umwagaji damu wakati wa uasi wa kundi la Wagner mwishoni mwa wiki iliyopita, akisisitiza kuwa Ukraine na wa Magharibi walitaka kuona wananchi wa Russia wakiuana wenyewe kwa wenyewe. PUTIN amesema hayo Jumatatu kwenye hotuba yake kwa taifa kupitia televisheni na kuongeza kuwa tangu mwanzoni mwa matukio ya uasi wa Wagner, kwa amri yangu hatua zilichukuliwa ili kuzuia umwagaji damu mkubwa. Rais wa Russia ameeleza bayana kuwa wakati ulihitajika wa kuwapa fursa ya kujirudi waliokuwa wamefanya makosa ili wafahamu kuwa uamuzi wao ulipingwa na jamii yote ya Warusi. Sambamba na kuwapongeza wananchi wa Russia kwa umoja na uzalendo, Rais PUTIN amebainisha kuwa uzalendo wa Warusi ulitoa pigo kwa maadui wa Russia, Wanazi mamboleo na Kiev, pamoja na walezi wao wa Magharibi, kwani walitaka kuona wanajeshi wa Russia wanauana wenyewe kwa wenyewe. PUTIN, bila kumtaja kiongozi wa Wagner aliyeongoza uasi huo, ameongeza kuwa uasi huo uliwaunganisha Warusi wote na walikuwa tayari kutekeleza wajibu wao wa kuilinda ardhi yao. Alasiri ya Jumamosi, baada ya kufikiwa mapatano ya kukomesha uasi wa Wagner, kiongozi wa kundi hilo Yevgeny Prigozhin alisema katika ujumbe wa sauti kwamba tumeamua kuwarudisha wapiganaji kwenye kambi zao ili kuepusha umwagaji damu wa Urusi. Kadhalika, Rais Vladimir PUTIN wa Russia amesisitiza kuwa ahadi ya ikulu ya Kremlin ya kutowafungulia mashitaka wanachama wa kundi la Wagner itaheshimiwa. Kwingineko, Rais Ibrahim Raisi wa Iran amesema Jamhuri ya Kiislamu inaunga mkono mamlaka ya kujitawala Russia na vilevile hatua zilizochukuliwa na serikali ya Moscow kukomesha uasi wa kundi la Wagner wa Juni 24. Rais amesema hayo katika mazungumzo yake ya simu na Rais wa Russia Vladimir PUTIN na kuongeza kuwa masuala ya Kaukasia yanapaswa kupatiwa ufumbuzi na nchi za eneo hilo pekee bila uingiliaji wa majinabi. Shirika la habari la IRNA limemnukuu Said Rais akisema tunafuatilia masuala ya eneo la Kaukasia kwa makini na tunaamini kuwa mizozo katika eneo la Kaukasia inapaswa kufumbuliwa na nchi za eneo hilo. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ameeleza bayana kuwa uwepo vikosi vya kigeni katika eneo ni tishio kwa usalama na uthabiti wa nchi na mataifa ya eneo hili la kistratejia. Kwa upande wake, Rais Vladimir PUTIN amemfahamisha Rais wa Iran juu ya uasi wa hivi karibuni nchini Russia na kueleza kuwa Moscow ilichukua hatua za makusudi kuzima uasi huo. Mohamed Jamshidi, naibu afisa mkuu katika ofisi ya rais wa Iran anayehusika na masuala ya kisiasa, amesema marais wa Iran na Russia katika mazungumzo hayo ya Jumatatu walikaribisha mazungumzo ya amani baina ya Armenia na Azerbaijan ya kujaribu kutatua mvutano juu ya eneo la Karabakh linalogombaniwa na nchi mbili hizo za kusini mwa Kaukasia. Aidha, amesema marais wa Iran na Russia wamejadiliana kuhusu kadhia ya mchakato wa amani nchini Syria, mbali na uhusiano wa pande mbili wa Teheran na Moscow, masuala ya kieneo na kimataifa. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba John Kerry anasema vita vya Iraq vya kumng'oa Saddam vilifanyika kwa sababu za uongo. Koti la babu halikosi ugoro. John Kerry, waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Marekani, kwa mara nyingine tena amekiri kuwa uvamizi wa kijeshi wa nchi yake wakati wa urais wa George W. Bush nchini Iraq ulifanyika kwa sababu za uongo. Tarehe 20 Machi 2003, rais wa zamani wa Marekani George Bush alivamia Iraq bila ya idhini ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Rais huyo wa zamani wa Marekani alishirikiana na Tony Blair, waziri mkuu wa zamani wa Uingereza, katika uvamizi huo uliokanyaga sheria zote. Uvamizi huo uliangamiza kila kitu nchini Iraq, mbali na kuua maelfu ya watu, kufanya wakimbizi mamilioni ya wengine na kuangamiza miundombinu. Ulichochea na kutia nguvu vitendo vya kigaidi, hasa vya genge la kigaidi la Daesh ambalo wakati fulani lilidhibiti theluthi nzima ya ardhi ya Iraq. Shirika la habari la ISNA limeripoti Jumanne kwa John Kerry, ambaye alikuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani wakati wa serikali ya Barack Obama, amesema kwa kusisitiza kuwa uvamizi wa Iraq wa mwaka 2003 ulifanyika kwa sababu ya uongo. Baghdad haikuwa na silaha zozote za mauaji ya umati. John Kerry, ambaye hivi sasa ni mwakilishi maalum wa Marekani katika masuala ya mazingira na tabia nchi, amesema pia kuwa watu walioishi wakati huo walikuwa hawajui kwamba ushahidi na nyaraka zilizotolewa za kujaribu kuhalalisha vita vya Iraq zote zilikuwa za uongo. Moja ya sababu zilizotolewa na George W. Bush na Tony Blair Za kujaribu kuhalalisha uvamizi wao mwaka 2003 nchini Iraq ni kuangamiza taasisi za silaha za mauaji ya umati, lakini madai hayo yalipingwa na mashirika ya kijasusi ya kimataifa hata kabla ya kuanza vita hivyo, na hadi leo hii silaha hizo za mauaji za umati hazijapatikana nchini humo. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wakati hayo yakiendelea, ni kwambia pia Putin anasema serikali ya Urusi ilihakikisha kikamilifu ufadhili wa kampuni ya kijeshi ya Wagner. Rais Vladimir Putin anasema katika mkutano na wanajeshi wa Wizara ya Ulinzi kuwa serikali ya Urusi inahakikisha kikamilifu ufadhili wa kampuni ya kijeshi ya Wagner upande wa fedha wanalipwa. Anasema, ninataka kutambua na ninataka kila mtu ajue kuwa ufadhili wa kundi zima la Wagner ulihakikishwa kikamilifu na serikali. Alisema, tulifadhili kikamilifu kundi hili kutoka kwa Wizara ya Ulinzi, kutoka kwenye bajeti ya serikali. Kuanzia Mei 2022 hadi Mei 2023, serikali pekee ilitenga rubo bilioni 86.2 sawa na dola bilioni 1 za Kimarekani kwa PMC Wagner kama mshahara kwa wapiganaji na zawadi za motisha, rais alibainisha. Kati ya kiasi hicho malipo ilikuwa sawa na rubo bilioni 70.38. Zawadi za motisha zilifikia bilioni 15.87 rubo. Malipo ya bima ilikuwa ni jumla ya bilioni 110.17, alisema. Wakati huo huo, mmiliki wa Wagner, kampuni ya Concord, alipokea rubo bilioni 80 sawa na dola za Kimarekani milioni 940 kutoka kwa serikali katika mwaka mmoja wa kusambaza chakula na kutoa huduma za chakula kwa jeshi. Putin aliongeza, serikali ilihakikisha kikamilifu ufadhili wa Wagner, ambapo sehemu ya kikundi hicho, kampuni ya Concord, ilipata rubo bilioni 80 kwenye kipindi hicho. Alisema anatumai hakuna mtu aliyeiba chochote wakati wa shughuli hizi, au tuseme aliiba kidogo, alibainisha. Ni wazi tutazingatia haya yote, rais alisisitiza. Mbali na hayo pia Rais Vladimir Putin amewashukuru wanajeshi wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi kwa kuwa tayari kuzuia uasi huo wa kutumia silaha. Amekiri kuwa mapema siku ya Jumanne alisimama kwenye uwanja wa kanisa kuu la Kremlin na kukutana na wanajeshi wa jeshi la Urusi, walinzi wa kitaifa, huduma ya usalama ya shirikisho na wizara ya mambo ya ndani ili kuwashukuru kwa utayari wao wa kukomesha uasi wa silaha. Anasema, lakini wewe na ndugu zako hakika mlichukua jukumu maalum katika hili na shukrani za pekee kwenu kwa hilo, Putin aliwaambia. Vile vile Putin anasema wanachama wa Wagner Group daima wameamuru heshima kubwa kama walionyesha ujasiri na ushujaa. Anasema kuhusu Wagner Group, unajua siku zote tumekuwa tukiwaheshimu sana wapiganaji na makamanda wa kundi hilo kwa sababu walionyesha ujasiri na ushujaa. Askari wetu, maafisa wa jeshi la Urusi, wapiganaji wa kujitolea walifanya kazi katika hali ya mapigano bila kujitolea kidogo, na pia walionyesha ushujaa na kujitolea. Lakini wale waliotumikia na kufanya kazi kwa kampuni ya Wagner pia waliheshimiwa nchini, rais aliendelea kusema. Mbali na hayo ambayo Putin alizungumza, ni kupeleke kwa mwamba Alexandra Lukashenko. Lukashenko yeye yako mambo mbalimbali ambayo aliweza kuzungumzia juu ya kile ambacho kilijiri siku ya Jumamosi. Rais huyo Belarus Alexandra Lukashenko amesema kuwa Yevgeny Prigozhin, mwanzilishi wa kampuni ya kijeshi ya kibinafsi Wagner, alikubali kutupilia mbali matakwa yake ya kujiuzulu kwa waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu. Lukashenko amesema Prigozhin pia ametupilia mbali ombi la kumfukuza kazi mkuu wa wafanyakazi wa jeshi la Urusi Valery Gerasimov. Kulingana na Lukashenko, mwanzilishi wa Wagner alifanya uamuzi huo walipofanya mazungumzo huku jaribio la uasi wa Wagner likiendelea. Lukashenko alisema Prigozhin alimwambia Alexandra Grigorievich, sitadai kutoka kwa rais kwamba ajisalimishe Shoigu na Gerasimov, shirika la habari la Belta limeripoti. Rais wa Belarus amesema amejibu vizuri sana, ni hatua nzuri sana katika hali hizi, mtu haipaswi kuzidisha hali hiyo kwa kudai kitu ambacho hakiwezi kufanywa. Katika maelezo mengine ya mazungumzo hayo, Lukashenko amesema Prigozhin amekubali kusitisha maandamano ya msafara wa Wagner baada ya saa 10 jioni. Rais alisema damu ingemwagika ikiwa wapiganaji wa Wagner wangefikia safu za ulinzi. Katika juhudi za kuzuia umwagaji damu, Lukashenko alisema amemwomba Prigozhin kufanya mazungumzo na mkurugenzi wa huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi Alexandra Bortnikov. Mazungumzo hayo hatimaye yalifanyika, rais wa Belarus alisema. Vilevile Lukashenko yako mengine ambayo amezungumzia. Anasema sehemu kubwa ya silaha za nyuklia za Urusi zilizopangwa kupelekwa Belarus tayari zimewasilishwa katika jamhuri. Anasema baadhi ya silaha za nyuklia, sitakwambia ni ngapi, lakini ni sehemu kubwa zimewasilishwa Belarus. Inashangaza wameshindwa kuzifuatilia, Lukashenko alisema. Alibainisha kuwa silaha za nyuklia zilizopelekwa Belarus zinadumishwa na wanajeshi wa Urusi, kwani vikosi vya Belarus havina uzoefu kama huo. Wakati huo huo, Lukashenko alibainisha kuwa kwanza kabisa yeye mwenyewe anawajibika kwa usalama wa silaha za nyuklia za Urusi. Kumbuka mnamo Machi 25, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza kwamba kwa ombi la Minsk, Moscow itapeleka silaha zake za kinyuklia huko Belarus, sana kile ambacho Marekani imekuwa ikifanya kwa muda mrefu katika eneo la washirika wake. Moscow tayari imeipatia Minsk mifumo ya mbinu za makombora ya Iskander yenye uwezo wa kubeba silaha za nyuklia na imesaidia Minsk kuandaa tena ndege zake kubeba silaha maalum. Mbali na hayo, Lukashenko kuna mengine ameongezea. Anasema Jumanne kwamba hakuwa akifuatilia hali inayozunguka kampuni ya kijeshi ya Wagner hadi Jumamosi asubuhi, lakini habari za kutisha zilianza kutoka Urusi. Anasema Ijumaa, unajua, tulikuwa na siku ya furaha sana. Sote tulikuwa tukijiandaa kusherehekea siku ya kuhitimu shuleni, na bila shaka nilikuwa na shughuli nyingi na hilo. Ndio maana na wacha niseme kwa uwazi kupokea habari zisizo za kawaida kuhusu nini kilikuwa ikitokea Urusi huko Rostov Kusini. Kwa namna fulani sikuijali sana. Vita vinaendelea, lolote laweza kutokea, shirika la habari la Belta lilimnukuu akisema Jumanne. Lukashenko alisema kwamba alianza kupokea habari za kutisha kuhusu hali nchini Urusi majira ya saa 2 asubuhi Jumamosi kupitia FSB, shirika la usalama la shirikisho la Urusi, na KGB, kamati ya usalama ya jimbo la Belarus, na kwa hivyo waliniripoti Rais wa Urusi Vladimir Putin anataka kuwasiliana. Sawa, tulikubali saa 3:30 asubuhi kwamba tutazungumza wakati wowote unaofaa kwake. Baada ya kuzungumza na watu wa Urusi saa 4 kamili asubuhi, saa 4:10 alinipigia simu na kunijulisha kwa kina kuhusu hali ya Urusi, kiongozi wa Belarus alibainisha. Kwa mujibu wa Lukashenko, alimuuliza Putin maswali kadhaa ikiwa ni pamoja na juhudi gani zilikuwa zikifanywa kukabiliana na hali hiyo, na aligundua kuwa hali ilikuwa ngumu. Sitafafanua kwa undani sehemu hiyo ya mazungumzo. Jioni ya Juni 23, kumbuka, Yevgeny Prigozhin, mwanzilishi wa Wagner, alidai kwenye chaneli yake Telegraph kwamba vitengo vya Wagner vilishambuliwa, akishutumu wakuu wa Urusi kwa ushiriki katika hali hiyo. Wizara ya Ulinzi kwa upande wake ilitaja habari hizo kuwa bandia, hivyo ikapelekea Wagner kuingia barabarani. Lakini rais huyo wa Belarus kuna mengine ambayo ameendelea kusisitiza. Amemwonya mwanzilishi wa kampuni ya kibinafsi ya kijeshi ya Wagner Yevgeny Prigozhin wakati wa jaribio la uasi kwamba angekandamizwa kama mdudu kabla ya kufika nusu ya Moscow. Anasema, nilimwambia Prigozhin utapondwa tu kama mdudu njiani, licha kwamba askari kama Rais Vladimir Putin alivyoniambia mara kwa mara wamevurugwa kwenye mstari wa mbele, alisema Lukashenko ambaye alifanya mazungumzo na Prigozhin kutatua hali inayohusisha PMC Wagner. Lakini pia Lukashenko anaendelea kusema njia tatu za mawasiliano zilianzishwa na PMC Wagner katikati ya siku ya Juni 24. Shukrani kwa usaidizi wa Urusi. Nilimwambia Rais wa Urusi Vladimir Putin, ninawezaje kuwasiliana naye? Yevgeny Prigozhin alisema. Nipe nambari yake, alisema FSB, labda inafahamu nambari yake ya simu, tuliuliza. Siku tulianzisha njia tatu za kuzungumza na Rostov-on-Don, shirika la habari la Belta lilimnukuu akisema. Kulingana na Lukashenko, alimwambia Putin kwamba amani mbaya ni bora kuliko vita nzuri, akimuomba kuchukua muda wake na kusubiri, ambayo kiongozi wa Kirusi alijibu kuwa haina maana, kwani Prigozhin hakupokea simu. Vilevile rais wa Belarus Alexander Lukashenko ametoa wito wa mtu yeyote asije akajaribu kuendesha mzozo kati yake na rais wa Urusi Vladimir Putin. Anasema wivu fulani unaonekana kutoka kwa maafisa kadhaa wa Belarus na Urusi. Hili si lolote bali ni jaribio la kuweka tena tofauti kati ya Lukashenko na Putin. Sisi si watu wajinga, tunaelewa yote, sisi ni watu wenye uzoefu. Usifanye tu, usijaribu kubadili mwelekeo huu, haitaleta manufaa yoyote, Lukashenko alisema. Kulingana na Belta, alisema kuwa yeye na Putin watatetea zinastahili kwa mujibu wa katiba. Lukashenko yako mengine mengi ambayo aliweza kuyazungumza hapa na kudokezea kwa uchache. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Vita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.